بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ويرفع يديه ممدودتي الأصابع مضمومة ويستقبل ببطونهما القبلة إلى حذو منكبيه. Atainua mikono yake hali ya kunyooshwa vidole. Wayarfa'u yadayhi mamdudatay al-asabi', na atainua mikono yake hali ya kunyooshwa vidole. Hii ni katika takbiratul ihram, mwanzo tu wa kuanza swala, mtu anainua mikono yake hali ya kunyoosha vidole, si kuvikunja. Madhmumatan, hali ya kuvikusanya. Hakadha hakadha, hali ya kuvinyoosha na kuvikusanya, sio hivi. Wayastaqbilu bibutunihima alqibla, na atavielekeza ndani yake. Butunul asabi, ataelekeza qibla. Hadhi butun, hii ndiyo ndani za vidole, atazielekeza qibla. Ila hadhwi mankibaihi, mpaka mkabala wa mabega yake. Huna hapa, au imekuja riwaya nyingine hapa. Wayastaqbilu bibutunihima alqibla, ataelekeza ndani za vidole vyake, ataelekeza qibla. Ila hadhwi mankibaihi, mpaka mukabala wa mabega yake. Illam yakun udhrun, asipokuwa na udhuru wote. Wayarfa'uhuma isharatan ila kashfi alhijabi bainahu wa baina rabbih, atainua mikono yake hiyo kwa kuashiria kufunuliwa pazia baina yake na baina ya Mola wake azza wa jalla. Kama anna sababata isharatun ila alwahdaniyya, kama ilivyo sababa, kile kidole anachokiashiria katika tashahud ni ishara ya kuonesha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala na umoja wake. Idhan kuinua mikono nayo ni ishara ila kashfi alhijabi bainahu wa baina rabbi, kufunuliwa hijab, pazia baina yake na baina ya Mola wake. Ni kwamba anamuomba Mola wake moja kwa moja akiwa ndani ya sala, hususan akiinua mikono yake hiyo. Yakulu Sheikh Al-Abbad حفظه الله: يرفع المصلي يديه عند تكبيرة الإحرام وعند الركوع والرفع منه وعند القيام من التشهد الأول. Mwenye kusali atainua mikono yake wakati wa takbiratul ihram, ile ya mwanzo ya kuanza sala, wa inda rukuu, na wakati wa kurukuu, waraf'i minhu, na kuinuka katika rukuu, wa inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, na wakati wa kusimama kutoka katika tashahudi ya mwanzo. Sehemu hizi zote anainua mikono, ni sunna. Lithubuti dhalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthubutu hilo kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-Bukhari an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa akhrajahu anhu Muslim fi al-mawadhi'i ath-thalathati al-awwal. Al-Imamu Muslim yeye ametoa hadithi hii katika zile sehemu tatu za mwanzo, lakini hizi ni sehemu nne ambazo ni sunna kuinua mikono: inda takbirati al-ihram, wa inda ar-ruku', wa inda ar-raf'i min ar-ruku', wa inda al-qiyam min at-tashahhud al-awwal, wakati wa kusimama katika tashahudi ya mwanzo. Hapa sasa pana ikhtilaf baina maulama. Wengine wanasema ile kuinua mikono ni pale kabla hajainuka kwenda katika rakaa ya tatu. Wengine wanasema ni baada ya kuinuka, akishafika juu kusimama ndio anainua mikono, anaanza tena na kuendelea rakaa ya tatu. Hapa pana ikhtilaf baina maulama, na yote ni sawa, kuinua mikono kabla mtu hajainuka kuendelea na rakaa ya tatu na baada ya kuinuka. Qala Sheikh, yakunu rafu al-yadaini ila muhadhati al-mankibaini, inakuwa ile kuinua mikono ni mpaka mukabala wa mabega.
Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Walahu an yarfa'ahuma ila muhadhati al-udhunayn, na yajuzu kuinua mikono hiyo mpaka mukabala wa masikio. Lihadithi Malik bin Huwairith radhiyallahu anhu akhrajahu Muslim. Mukabala wa masikio ni hapa, kuinua mpaka hapa, aidha hapa kwenye mabega au sio. Qawluhu thumma yaqbidu qu'ahu al-aysara bikaffihi al-ayman wa yaj'aluhuma tahta surratihi wa ma'nahu dhullun baina yaday rabbih azza wa jalla. Kisha atashika kuu yake ya kushoto, kuu ni hapa, kisha atashika hapa kwa kitanga chake cha kulia, wayaj'aluhuma tahta surratihi, atajalia mikono hiyo chini ya kitovu chake. Wa maanahu dhullun baina yaday rabbih azza wa jalla, maana ya kufanya hivyo ni kudhalilika mbele ya Mola wake azza wa jalla, kuweka mikono juu ya kifua. Sheikh amesema tahta surratihi, lakini Sheikh Al-Albani asema riwaya hii ni dhaifa. Sahih ni kuweka mikono fauqa sadri, juu ya kifua, sio chini ya kitovu. Chini ya kitovu imekuja hadithi ambayo sio sahihi, lakini sahihi ni kwamba ni hapa juu ya kifua ndipo anapoweka kitanga cha kulia katika kuu ya kitanga cha kushoto, na maana yake ni hiyo dhullun baina yaday rabbihi azza wa jalla, kudhalilika mbele ya Mola wake azza wa jalla. As-sunnatu wad'u al-musalli yadahu al-yumna ala al-yusra, sunna ni mwenye kusali kuweka mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto. Jaa dhalika fi sahihi Muslimin wa sunani an-Nasa'i min hadithi Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu, limekuja hilo katika sahihi Muslim na sunani Nasai kutokana na hadithi ya Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu. وفي صحيح البخاري عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل يده اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. Walikuwa watu wakiamrishwa kuweka mtu mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto katika sala. Qala Sheikh, wa hadhihi sigha laha hukmu raf'i, sigha hili lina hukmu ya kurufaishwa, yani lina hukmu ya hadith marfu'. Wa hiya mithla qawli Aisha radhiyallahu anha, kunna nu'maru biqada'i as-sawm wa la nu'maru biqada'i as-salah, tulikuwa tukiamrishwa kulipa saum wakati wa siku zao wanawake, siku zile za hedhi. Mama Aisha anasema tulikuwa tukiamrishwa kulipa saum na hatuamrishwi kulipa sala. Wanawake wakiwa katika siku zao zile za kila mwezi wanalipa saumu ya Ramadhani, kama ni saumu ya Ramadhani watakuja kulipa baada ya Ramadhani, lakini sala hawazilipi. Sala za kila mwezi wanaoziacha kwa muda ule wa siku zao hawazilipi. Kwa hiyo sahabi akisema kunna nu'maru, sigha hili lina hukmu rafi, yani inakuwa ni kama hadith marfu. Ndio huyu Sahal alivyosema kana an-nasu yu'maruna an yad'a ar-rajulu yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salah. Wakisema hivi masahaba, nani anayewaamrisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtume ndiye anayewaamrisha masahaba. Qala idhil amiru nahi lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani aliyewaamrisha au anayewaamrisha na anayewakataza mambo mengine ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana sigha hili lina hukmu rafi, lina hukmu ya hadith marfu. Wa fi sunan Abi Daud wa An-Nasa'i biisnadin hasanin an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu kana yusalli fawadha'a yadahu al-yusra 'ala al-yumna faraahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fawadha'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra. Imepokewa katika Sunan Abi Daud na Sunan An-Nasai biisnadin hasan Kutokana na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ni kwamba alikuwa akisali yeye Abdullah ibn Mas'ud, kana yusalli fawadaa yadahu al-yusra ala al-yumna, akaweka mkono wake wa kushoto juu ya wa kulia, huu akauweka juu ya wa kulia. Faraahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fawadaa yadahu al-yumna ala al-yusra, Mtume akamuona akaweka mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto. Mtume ndio aliyouweka. Baada ya kuweka hivi, Mtume akaugeuza akaweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto. Swala yote ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu hawezi akajifanyia tu asiniweza nikafanya hivi pia swala inasihi. Hapana, Mtume aliuondoa akabadilisha huu wa kulia uwe juu ya wa kushoto, ndiyo sunna. Kwa hii ni kuonesha sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Qala al-Hafidh fi Fathi, qala Ibn Abd al-Barr, lam ya'ti 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fihi khilaf, haikuja khilafu yoyote kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo hili. Wa huwa qawlu al-jumhuri min as-sahaba wat-tabi'in, na hii ndiyo kauli ya wengi katika masahaba na tabi'in. Wa huwa alladhi dhakarahu Malik fi al-Muwatta, hili ndio alilitaja Imam Malik katika kitabu chake al-Muwatta. ولم يحكي ابن المنذر وغيره من مالك عن مالك غيره، hakupokea Ibn al-Mundhir na wengineo kutokana na Imam Malik isipokuwa jambo hili. An Malik al-irsala, amepokea Ibn al-Qasim kutokana na Malik kuachilia mikono. Warawa Ibn al-Qasim an Malik al-irsala wasara ilayhi aktharu ashabihi. Ibn al-Qasim amepokea kutokana na Malik kuachilia mikono bila kuiweka juu ya kifua. Wasara ilayhi aktharu ashabihi, wakalifuata hilo wengi katika wafuasi wake. Wa anhu tafriqatu baina alfaridati wan-nafila, na imepokewa kwake kufarikisha baina ya faradhi na sunna. Wa anhu, imepokewa kwake pia kufarikisha baina alfaridati wan-nafila, baina ya faradhi na sunna, kwamba katika sunna alikuwa akiachia mikono, katika faradhi alikuwa akiweka. Jambo hili sio la lazima, ni sunna na mtu anapata thawabu kuweka mikono juu ya kifua katika sala yake, ni jambo la sunna, sio la lazima, si nguzo wala si wajibu, lakini mina sunan, mtu anapata thawabu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa anaachilia mikono, sala yake ni sahiha, sala ni sahiha, lakini hapati thawabu za sunna hii, kwani Mtume ilikuwa akifunga mikono na akiwaamrisha masahaba wake waweke vitanga vyao juu ya kifua. Qala wad'u al-yadi al-yumna 'ala al-yusra yakunu biwad'iha 'ala al-kaffi wal-rusghi was-sa'idi lithubuti dhalika fi hadithi Wa'il ibn Hujr 'inda an-Nasa'i. Hii kuweka mkono juu, mkono wa kulia juu ya kushoto, yakunu biwadhiha ala al-kaffi, inakuwa ni kuweka mkono huo juu ya kitanga. Hadhi kaf, hadhihi kaf, inakuwa kuweka. Hii ndio kuweka, hii ni kuweka, si kushika, hii ni kuweka. Kwa inakuwa ni kwa kuweka ala al-kaffi warusghi wasaid. Hivi ukiweka hivi ni kwamba umekusanya kaf na rusghi na sa'id. Hii ndiyo sa'id ya mkono. Wa yakunu biwadhiha ala al-kaffi warusghi wasaid. Ile kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto inakuwa ni kwa kuweka mkono huo juu ya kaf na rusghi na sa'id. Vyote hivi unavikusanya, sio kuweka hivi, sio hivi, bado hivi. Ni kwamba unakusanya baina al-kaffi warusghi wasaid. Hii ni kuweka. Alafu kuna sunna ya kushika. Hii ni kuweka, kuna sunna ya kushika. Hii ndiyo kushika. Hii umeushika huu mkono wa kushoto kwa huu wa kulia, hii ni kushika hii. Kwa hiyo kuna sunna ya kuweka na sunna ya kushika mkono huu. Qala mawdhi'u al-yadayn min al-jasadi ala as-sadri Jaa fihi hadithu Wa'il ibn Hujr fi sahih ibn Khuzaima wan-Nasa'i fi sunanihi. Hii kuweka mikono katika jasad ala sadr, mikono ya mwili juu ya kifua, imekuja katika hadithi ya Wa'il ibn Hujr fi sahih ibn Khuzaima wal Baihaqi fi sunanihi wa hadith Hulb at-Ta'i, hadithu Hulb at-Ta'i inda Ahmad fi al-Musnad wa mursal Taus inda Abi Dawud fi sunanihi wa hiya yuqawi ba'daha ba'dha. Riwaya hizo hutilia nguvu baadhi yake kwa baadhi nyingine. Qala al-Hafidh fi al-Fath wa lam yadhkur yani al-Bukhari aidan mahallahuma min al-jasad, hakutaja al-Imam al-Bukhari mahali pao katika mwili. Waqad rawa Ibn Khuzaima min hadithi Wa'il annahu wada'ahuma ala sadrihi. Ibn Khuzaima amepokea katika hadithi ya Wa'il kwamba Mtume aliweka mikono hiyo juu ya kifua chake. Wal-Bazzar inda sadrihi, pia Al-Bazzar amepokea inda sadrihi, juu ya kifua chake. Wa inda Ahmad fi hadithi Hulb bin Tai nahwahu. Wa fi ziyadati al-Musnad min hadithi Ali annahu wadahuma tahta as-surra wa isnaduhu dha'if. Katika ziada ya Musnad katika hadithi ya Ali ni kwamba Mtume aliweka mikono yake chini ya kitovu, isnadi yake ni dhaifu. Kwa hiyo sahihi ni kwamba juu ya kifua, sio chini ya kitovu. Faqad sakata an hadithi Wa'il wa Hulb wa dha'afahu wa dha'afa hadith Ali, au faqad sukita an hadithi Wa'il wa Hulb wa dha'ifa hadithu Ali, imedhoofishwa hadithi hii ya Ali kwamba mikono inawekwa chini ya kitovu, ni riwaya dhaifa. Wanzur tafsil alqawli fi hadhihi almas'ala fi tuhfati alahwadhi sharhi at-Tirmidhi lilmubarak Furi fi babi ma jaa fi wad'i al-yamini ala ash-shimal fi as-salah. Katika mlango huo al-Allama al-Mubarak Furi ameelezea riwaya hiyo dhaifa ya Ali ya kuweka mikono chini ya kitovu. Qala wa amma wad'u al-yadaini tahta as-surra faqad jaa fi sunan Abi Daud, kuweka mikono chini ya kitovu hiyo imekuja katika sunan Abi Daud min hadithi Ali wa fi isnadihi Abdurrahman ibn Ishaq al-Kufi wa huwa dhaif. Katika isnadi yake kuna huyu Abdurrahman ibn Ishaq al-Kufi na huyu ni dhaifu, huyu ni rawi dhaif, mpokezi wa hadithi lakini dhaif. Kwa hiyo hadithi dhaif, hadithi dhaifa zote hazinasibishwi kwa Mtume sallam, na ndio maana hazitumiwi. Inayotumiwa ni hadithi sahih na hasan, lakini hii hadithi dhaif haitumiwi. Wad'u al-yadaini ala sadri hay'atu dhullin wa khudu'in lillahi azza wa jalla. Hii kuweka mikono juu ya kifua ni sifa ya kujidhalilisha na kumnyenyekea Allah azza wa jalla. Na ndio maana kuweka mikono juu ya kifua wakati wa sala anasema ni hay'atu dhullin wa khudu'in lillahi azza wa jalla, ni sifa ya kujidhalilisha na kumnyenyekea Allah azza wa jalla. Shuri'at fi salati wa lam tushra' fi ghairiha, hii imewekwa katika sala tu, haikuwekwa katika ibada nyingine. Fala yajuzu fi'luha fi ghairi salah, haijuzu sifa hii kuifanya katika isiyokuwa sala. Wala yajuzu fi'luha amama ahadin min al-ahya, pia haijuzu kuifanya hii mbele ya yoyote katika watu walio hai, haijuzu hiyo. Kama umesimama kwa mtu unasemaje bwana, utakuntuma bwana, hii ni Allah peke yake, unamdhalilikia Allah wakati wa sala. Kwa hiyo hafanyi yoyote katika walio hai. Wala inda ziyarati alqubur, wala wakati wa kuzuru makaburi, liannaha lam tarid illa fi salah, sifa hii haikuja isipokuwa katika sala tu. Huwezi kwenda kuzuru makaburi, kaburi la sharifu fulani wamdhalilikia yule maiti, la la la, huo sasa ni ushirikina. Qala fi al-Fath al-Hafidh, qala al-ulama Alhikmatu fi hadhihi alhay'a annahu sifatu saili dhalil. Maulama anasema hikma ya sifa hii ya kuweka mikono juu ya kifua ni sifa ya muombaji mwenye kujidhalilisha. Wa huwa amna'u min al'abathi wa aqrabu ila alkhushu', na hii inazuia zaidi na mchezo mchezo na iko karibu zaidi na unyenyekevu. Unaposimama hivi katika sala unajizuia na mchezo katika sala, na sifa hii iko karibu zaidi na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na khushu ndiyo lubu sala, lubu sala alkhushu, moyo wa sala ni unyenyekevu kuliko unaposimama hivi, kuliko unapoachilia mikono. Sifa hii sio ya khushu ya kuachilia mikono, pamoja kwamba sala inasihi, lakini sio sifa ya khushu. Yaqul wa kaanna al-Bukhariya lahadha dhalika fa'aqabahu bibabil khushu, kama kwamba Imam al-Bukhari ameliangalia hilo akafuatisha sifa hiyo au jambo hili na mlango wa khushu. Baada ya kuelezea sifa hii ya kuweka mikono juu ya kifua, al-Imam al-Bukhari kisha akaleta babul khushu'i fi sala katika sahihi yake. Qawluhu wa yustahabbu nadharuhu ila mawdhi'i sujudihi fi kulli halati salah illa fi at-tashahhudi fayanzuru ila sababatihi, ni sunna kuangalia mwenye kusali pale mahali pa kusujudi kwake katika hali zake zote. Wayustahabbu nadharuhu ila mawdhi'i sujudihi fi kulli halati salah, ni sunna kuangalia mwenye kusali pale mahali anaposujudu katika hali zake zote za swala, illa fi tashahud, isipokuwa katika tashahud. Fayanzuru ila sababatihi, ataangalia sababa yake, kidole chake kile anachokiashiria. Ni sunna katika sala yote kuangalia mahalu sujud, wakati wa kusimama anasoma Fatiha, wakati wa kurukuu, katika i'tidali, akishainuka katika rukuu anaangalia mahalu sujud. Isipokuwa katika tashahud peke yake ndio anaangalia hii sababa mwanzo mpaka mwisho, anaangalia sababa kisha anainuka au anatoa salamu. Qala thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahyu anil iltifati fi salah, imethubutu kutokana na Mtume sallam makatazo ya kuzungusha uso katika swala. Wa an raf'i albasari ila samaa, pia imethubutu makatazo ya kuinua macho juu wakati wa sala. Falam yabqa illa an-nadhara ila al-amami au ila mawdhi'i sujud, haitabakia hapo isipokuwa kuangalia mbele au kuangalia mahali pa kusujudu. Kama imekatazwa kuzungusha uso kushoto na kulia, imekatazwa kuangalia juu katika sala, haikubakia isipokuwa kuangalia mbele au kuangalia mahali pa kusujudu. Waqad dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Ka'bata ma khalafa basaruhu mawdhi'a sujudihi hatta kharaja minha. Mtume sallam aliingia al-Kaaba, macho yake hayakuacha mahali pa kusujudi kwake mpaka alipotoka. Aliangalia mahali pa kusujudu alipoingia katika al-Kaaba, aliswali ndani ya al-Kaaba, macho yake hayakuangalia sehemu nyingine isipokuwa pale mahallu sujud, hatta kharaja minha, mpaka akatoka katika al-Kaaba. Rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak an Aisha radhiyallahu anha wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Wa fi sahih al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla fi al-Ka'bati rak'atayn, Mtume sallam alisali ndani ya al-Kaaba rakaa mbili. Wa amma an-nadharu fi at-tashahhud ila as-sababa fathabata fi sunanin Nasai, ama kuangalia sababa katika tashahud hii imethubutu katika sunanun Nasai an Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu ra'a rajulan yuharriku al-hasa biyadihi wa huwa fi salah. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alimuona mtu mmoja akishika akiharikisha kijiwe kwa mkono wake, akizungusha zungusha kijiwe kwa mkono wake, wa huwa fi sala, na yuko ndani ya sala. Falamma nsarafa, alipomaliza, qala lahu Abdullah Abdullah ibn Umar akamwambia la tuharrikil hasa wa anta fi salah, usiharikishe kijiwe na hali wewe katika sala. Fa inna dhalika minash shaitan, kwani hilo ni katika kutokana na shaitani, hilo linatokana na shaitani. Walakin isna kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna, lakini fanya kama alivyokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akifanya. Qala wa kaifa kana yasna, akauliza yule mtu alikuwa akifanya vipi? Qala fawadaa yadahu liyumna ala fakhidhihi liyumna, Ibn Umar akaweka mkono wake wa kulia juu ya paja la mguu wake wa kulia. Wa ashara bi usbu'ihi allati tali al-ibhama fil qibla, akaashiria kwa kidole chake kinachofuatia gumba. Hiki ndio kinachofuatia gumba, akakiashiria upande wa qibla. Warama bibasarihi ilaiha, akaweka macho yake kuelekea kidole hicho, au nahwaha, au mfano wa hivyo. Thumma qala hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yasna, hivi ndivyo nilivyomuona mtume wa Allah akifanya katika tashahudi, hivi akiashiria macho yake, kidole chake na macho yake, anaangalia hii sababa mwanzo wa tashahud mpaka mwisho. Kwa jambo hili ni sunna. Hakuna kuna ikhtilaf, naam, kuna ikhtilaf baina ya maulama. Wengine wanasema unaangalia mbele katika sala yako ukisali waangalia mbele, lakini haina dalili. Hii kauli hii haina dalili. Dalili ni kuangalia pale mahalu sujud, kama zilivyokuja hizi riwaya za hadithi kwamba mtume alikuwa akiangalia pale mahalu sujud, mahali anaposujudu, isipokuwa katika tashahud peke yake. Katika tashahud ndio anaangalia hii sababa. Wathabata aidan fi sunan Abi Daud an Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhuma marfu'an wa lafdhuhu la yujawizu basaruhu isharatahu, macho yake hayakiuki ishara yake ya kidole. La yujawizu basaruhu isharatahu, macho yake hayakeuki ile kidole chake anachokiashiria, anaangalia kidole chake mwanzo mpaka mwisho. Na kidole kinaashiria nini? Wahdaniyatullah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah yuko peke yake, la sharika lahu. Qawluhu thumma yastaftihu sirran, kisha atasoma dua ya kufungulia sala kwa siri. Thumma yastaftihu sirran, kisha atasoma dua ya kufungulia sala kwa siri. Fayaqulu subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghayruk. Subhanaka allahumma bihamdik. Wa maana subhanaka allahumma ay unazzihuka at-tanziha al-laiqa bijalalika ya Allah, na kutakasa utakaso unaofanana na utukufu wako ya Allah. Subhanaka Allahumma, na kutakasa utakaso unaofanana na utukufu wako, na kutakasa na upungufu, na kutakasa na kila jambo baya, na kutakasa utakaso unaofanana na utukufu wako ya Allah. Wa qawluhu bihamdika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, qila ma'nahu ajma'u laka baina at-tasbih wal hamdi, na kukusanya kwa ajili yako baina ya tasbih na hamdi, yani pamoja na kukusifu na kutakasa pamoja na kukusifu. Ndio subhanaka Allahumma wa bihamdik, pamoja na kukusifu. Ndio ajma'u laka baina at-tasbihi wal hamdi. Wa tabaraka ismuka, ay barakata tunalu bidhikrika. Wa tabaraka ismuka, na jina lako limetukuka. Ay barakata tunalu bidhikrika, baraka hupatikana kwa kukutaja. Albaraka tunalu bidhikrika, baraka hupatikana kwa kukutaja. Ndio maana watabaraka smuka. Wataala jadduka, ay jallat adhamatuka, umetukuka ule ufalme ukubwa wako. Jallat adhamatuka, ndio taala, umetukuka ule ukubwa wako na utukufu wako. Wala ilaha ghairuk, ay la ma'buda fil ardi wala fis samai bihaqqin siwaka ya Allah, hapana mola isipokuwa wewe, Hapana mola anayeabudiwa kwa haki mbinguni wala ardhini, anayeabudiwa kwa haki hakuna isipokuwa wewe ya Allah. Wayajuzu listiftahu bikulli ma warad, inajuzu kuanzia sala na kufungulia sala kwa kila dua iliyokuja. Zimekuja nyingi, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wasila. Imekuja wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin, mpaka mwisho wa dua hii. Sheikh Albani amezieleza nyingi katika sifatu salati an-nabii sallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Hii sharhi yake ni ndefu, Hii sharhi ya hii dua ulistiftah ni ndefu, tutaiachia insha Allah wiki ijayo.